Anga la ulimwengu na habari za kimataifa. Zifuatazo ni habari za kimataifa kupitia Mwananchi Digital leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nigeria jana imetangaza kukifuta kikosi maalum cha polisi cha kupambana na ujambazi kufuatia maandamano ya umma na kampeni ya mtandaoni ya kulaani madai ya unyanyasaji yaliyokuwa yakifanywa na askari wa kikosi hicho. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais na mkuu wa polisi wa Nigeria imesema kikosi hicho kinafutwa mara moja na uchunguzi unaanzishwa kuhusiana na madai ya uhalifu uliofanywa dhidi ya raia. Katika uchunguzi huo utakaohusisha pia makundi ya haki za binadamu na asasi za kiraia, polisi ya nchi hiyo imeahidi kuwaadhibu askari wote watakaopatikana na hatia ya kutenda makosa ya kihalifu. Wasiwasi kuhusu mwenendo wa kikosi hicho ulizuka baada ya hivi karibuni kusambaa kwa video inayodaiwa kuonesha mwanaume mmoja akiulizwa na maafisa wa kikosi cha SARS, tukio ambalo mamlaka za Nigeria zilikanusha. Ugiriki imeishutumu jirani yake Uturuki kwa kudhoofisha juhudi za kutuliza mgogoro kuhusu haki za uchimbaji mafuta na gesi mashariki mwa bahari ya Mediterranean. Hii ni baada ya Uturuki kutangaza kwa meli yake ya utafiti itapelekwa katika eneo hilo la bahari linalozozaniwa kwa ajili ya kuanza utafiti mpya. Hatua hiyo inatishia kuanzisha tena mgogoro kuhusu mipaka ya bahari katika eneo kati ya visiwa vya Ugiriki, Cyprus na pwani ya kusini mwa Uturuki, ambao ulizuka kwa majira ya joto na kusababisha Uturuki kupeleka jeshi lake la hofu ya makabiliano kati ya wanachama hao wawili wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili msimamo wa pamoja kuhusu masuala kadhaa ya kigeni ikiwemo uwezekano wa vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na madai ya kuhusika katika kupewa sumu kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Ujerumani na Ufaransa ziliwasilisha pendekezo la vikwazo baada ya uchunguzi kugundua kwamba Navalny alipewa sumu hatari inayoua mishipa ya fahamu aina ya Novichok. Mataifa hayo yanaamini kwamba tukio la kupewa sumu Navalny linaweza kuwa lilitokea kwa ushiriki wa serikali ya Urusi, lakini wanadiplomasia wanasema bado kuna mashaka makubwa iwapo wanasiasa hao watafikia mwafaka leo kuhusu vikwazo. Rais wa Marekani Donald Trump amepata uungwaji mkono usiokuwa wa kawaida katika kinyang'anyiro cha uchunguzi wa rais na Novemba 3 baada ya kuidhinishwa na kundi la wanamgambo wa Taliban nchini Afghanistan. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid ameiambia televisheni ya Marekani ya CBS News katika mahojiano ya simu mwishoni mwa wiki kuwa wanatumai atashinda uchaguzi na kukamilisha mpango wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Lakini wanamgambo hao wa Taliban walielezea wasiwasi kuhusu Trump kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, wakisema walikuwa na wasiwasi wa afya yake. Msemaji wa timu ya kampeni za Trump team siku ya Jumamosi alisema timu hiyo inakataa uungwaji mkono wa Taliban. Aliambia CBS News kuwa Taliban wanapaswa kufahamu kwa rais wakati wote analinda maslahi ya Wamarekani kwa njia yoyote ile. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Anga la ulimwengu na habari za kimataifa.